Takribani miaka 20 Lukuvi amekuja hapa, amekuja Chalande, amekuja waziri kama watatu. Nani yenyewe amepiga kelele sana, njoo live tumuoneshe ina na iko sehemu moja pale kwa kesi tena imezibwa tena kuonesha kwa kesi na sehemu kubwa na njia tena kesi ameziba mpaka marehemu kesi amekufa. Lukuvi alikuja lakini hajafanya chochote. Lakini leo fire ilivyokuwa inakuja kupwale bwana, maduka amepata ajali ya kuungua maafa. Mwenye diwani akaja akasema, sasa kinachoendelea nini? Nikamwambia jamani, kinachoendelea hatuna sehemu kupitishia fire. Wakasema isikuwa njia. Nikamwambia ramani ya manispaa hii hapa, iangalieni. Wakasema hata hii nyumba itaki kisheria, maana kuna bomba la maji hapa katikati. Nikamwambia ni kweli, na mimi nimechota maji sana hapa, maji yote yanatokea hapa. Kwa hiyo cha kusema sisi tunashukuru serikali kwa msaada mliotupa tuoneshe njia, kwa sababu ni mojawapo ushirikiano na nyewe waandishi wa habari. Nashukuru, Mungu awabariki. Sina cha kusema mengi, bali Mungu ataongeza. Amen.
Unashauri nini labda?
Nashauri hao watu walioziba njia za the way, the road, njia za katikati wazifungue. Bado hapo mtaa viwandani kuna nyumba ya kesi, kesi ameziba pale, bado kesi. Kwa hiyo tutamsaidia mkuu wa mkoa aje pale kwa kesi, tuvunje ile njia itokee Heaven. Ameziba ile njia, hata mtu akijifungua tunapata shida, kesi hapo ameziba. Kwa hiyo tunaomba hii kazi mliofanya wazee, Mungu awabariki, na hii kazi endelevu iendelee mitaa yote. Nashukuru sana.